Na mzee wa saluti. Yes. Vipi mambo?
Ah, safi kabisa.
Uko vizuri?
Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa baraka na neema. Yes.
Bwana, kwa mara ya kwanza 2024 mnatoa kombe la Muungano Cup mara baada ya kuto kuchezeka miaka 20 huko. Simba mnyama ametoa hilo kombe. Kwanza nieleze kwanza excited yako ikoje?
Nilichofurahi nimpongeze Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ambayo mashindano haya yamerejea chini ya utawala wake. Mashindano haya zamani ndio yalikuwa yanatumika kama kumpata bingwa. Hilo ni la kwanza. Alafu cha pili, kama ulimsikia Mheshimiwa Rais jana wakati wa Muungano, siku ya Muungano, alisema vijana lindeni huu muungano, na muungano unalindwa kwa criteria nyingi, kukiwa kuna amani na kadha wa kadha. Nilichofurahi si muungano tu, katika football tunasema kuna kitu kinaitwa football business, na katika football business kuna kitu kinaitwa tourism ndani yake. Ni movement of people away from their home to other place for leisure, pleasure or studies. Ni mjongeo wa watu kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine kwa purpose mbalimbali. Pleasure, studies, starehe, mpira na kadhalika. Na katika humo humo kuna faida unazipata ndani yake. Faida ya kwanza, huku tumekuja wengine tumetoka Tanzania bara tumekuja Tanzania kisiwani ambao ni huku ni Zanzibar. Kuna good relation between someone and someone. Kuna marafiki wapya nimejenga nao. Humo humo inaweza ikatengeneza impact kwangu na kwa jamii. Humo humo kuna development of economy kutokana na mashindano haya. Kwa hiyo kuna faida nyingi nyingi zaidi humu ndani yake. Lakini kikubwa ambacho mimi ninachoshukuru ni kwamba tumeweza kutoa hili kombe, na ni ukweli usiofichika. Tulikuwa hatuna mwendelezo mzuri, tulikuwa tunaenda kwa kusuasua. Walau kuchukua kombe hili ni kama imefuta machozi kidogo ya washabiki, japo washabiki kilio chao bado kuna vilio tofauti. Wengine wanalia wachezaji ndo tatizo, wengine wanalia viongozi ndo tatizo, wengine wanalia mtu mmoja mmoja ndo tatizo. Kwa hiyo kila mtu ana kilio chake, lakini niseme kwanza mimi nimeshukuru, nimefurahi kupata kombe hili, na tunaomba msimu ujao timu zote zilizo hazikutoa ushirikiano. Unapokuwa bwana, kuna mashindano ya muungano halafu wewe hutoi ushirikiano, kitafsiri sahihi wewe ni msaliti. Ina maana kuna kitu kinaitwa mzalendo. Mzalendo ni nani? Ni mtu anaipenda nchi yake.
Inaonekana mzee wa saluti mmeumizwa sana kitendo cha Yanga kuto kushiriki hii michuano.
Binafsi usisemi inaonekana mme unatumia nafsi ya kwanza wingi. Okay. Aha, sasa mimi naomba nitumie nafsi ya kwanza umoja. Yaani mimi nimeumia na mtani wangu kutoshiriki mashindano haya, kwa sababu mimi na mtani wangu ndio driving force ya mpira wa Tanzania. Kwa sababu hata unakuta ladha inakuwa sio kubwa sana, ilikuwa inatakiwa na mtani wangu awepo ili tupimane ubavu. Kwa takwimu fupi zinaonyesha katika hili kombe la Muungano mtani wangu kachukua mara 6 na mimi leo hii nachukua mara 6. Kwa hiyo kwa tafsiri sahihi kuna mtangazaji mmoja anaitwa Gwalugano Mwakalobo anasema tume level scoreboard. Kwa hiyo niseme kwamba tumecheza vema, nadhani tuendelee hivi hivi. Lakini kuna jambo ambalo mimi sijapendezwa nalo. Of course katika football uwanjani leo ni mechi ambayo ilikuwa ina fainali ilikuwa ina mvuto. Fainali ambayo kila mmoja amecheza, lakini Azam Football Club hajafanya shot on target, au kama we alifanya shot on target utasaidia ni ipi? Yaani kwa tafsiri sahihi hakulenga golini. Yeye hajafanya shot on target, lakini Simba Sports Club amefanya shot on target karibu mipira takriban 4. Kikubwa washabiki wa Tanzania na washabiki wa mpira tuwaamini wachezaji. Leo hii Fred Michael Kouablan leo hii kanikumbusha enzi za Didier Drogba akiweka mali hapa watu wamewalalia. Sasa hivi taratibu taratibu wale ambao waliokuwa wanasema huyu tumepigwa, sasa hivi nadhani watu wengine tulikuwa tumekaa nao jukwani wanasema kumbe ana kitu. Sasa mimi nikawa nawaambia subiri, dawa bado haijaingia. Kwa hiyo kila mtu tumpe ushirikiano. Lakini katika football kuna kitu ambacho nikikosa kukiongea nitakuwa nimeidhulumu nafsi yangu na nimewadhulumu watu wengine. Willy Essomba Onana, bado tunacheza kwenye dance ile ile, kwenye bado tuna Kwenye tune ile ile, yani ngoma ile ile.
Kifupi hajakufurahisha.
Yani Onana na Skudu Makudubela ni wachezaji ambao too much sluggish. Nimetumia neno sana la kitaalam. Too much sluggish ni mtu ambaye leta mali tuondoke, twende sasa tukashinde. Yeye analeta ubisho mwingi mpirani. Sasa mimi sivutiwagi na wachezaji wa namna hiyo. Toa mali tucheze. Leo hii Saido waliokuwa wanamzungumza kwamba hajafanya vizuri nini, lakini leo tumeona kwangu mimi man of the match kacheza vizuri sana. Mchezaji mwingine alioni surprise ni Israel Patrick Mwenda. Kule kazini kwa Sopu kulikuwa kuna kazi, maana katika dakika 90 Sopu amepita mara moja tu, napo kwa bahati mbaya, lakini mara 8 zote kawa blocked. Kwa hiyo nimefurahi. Hii sasa itakuwa ni lesson tosha ya msimu ujao, tuzidi kuongeza chachu na timu ziongezeke kwa sababu
Lakini mzee wa saluti wanasema haijaisha mpaka ishe. Azam mnaenda kukutana kwenye ligi bwana.
Yes, of course, NBC Premier League kombe bado nalitaka.
Hili kombe la NBC.
Bana ndugu
Yanga ameshinda leo bado anajikusanyia mapoint.
Sikiliza, kuna timu inaitwa Bayer Leverkusen, ipo Ujerumani. Bayer Leverkusen katawazwa kuwa bingwa. Kwa sababu gani? Yule wa pili ukihesabu pointi zake hawezi kuzifikia. Sasa why unamtawaza mtu ubingwa akati ukihesabu pointi bado tupo kwenye resi za ubingwa? Anything can happen. Never say never in football matter. Lolote linaweza likatokea. Yaani mimi niko kama Mpalestina mpaka dakika ya mwisho.
Unataka kuniambia Azam amepigwa visiwani na anapigwa?
Yaani sasa hivi tunaporejea sasa hivi kila kinachoingia kwenye nyavu ni mboga. Sasa hivi kila game sisi kwetu ni kama finali, kwa sababu tunalihitaji hili kombe, alafu tutaanza sasa kuhesabiana tumebakiza pointi ngapi, kama nitafanikiwa wala kama nisipofanikiwa inshallah I think next time will be better. Lakini kwa sasa kuna mtu mmoja ukisoma Biblia, kama ni msomaji mzuri wa Biblia, anaitwa Tomaso. Tomaso aliambiwa Bwana Yesu amegongelewa msalabani. Tomaso akasema hapana, mpaka mimi nifanye nini? Nimuone au mpaka nimshike. Mpaka dakika ya mwisho. Ndio mimi sasa niko kama Mpalestina mpaka dakika ya mwisho kwamba hapa hii ngoma ndo nimeshindwa, lakini ngoma bado mbichi na ngoma yani kama ni bomba bado bomba limeshikiliwa. Unasikia, nimesikia ya Costa huko Chamazi kuna nyekundu imetolewa.